Nimesikia kuwa una mahusiano na mama yako. Je, ni kweli?
Na mahusiano na mama yangu?
Ndiyo, huko mitaani wanasema kwamba wewe unatoka na mamako kimapenzi.
Nyamiti, sio kweli.
Kwa nini sio kweli?
Nakataa, sio kweli. Sasa mimi nitembee na mama yangu?
Kwa hao wanaosema ni machizi, hawajitambui, hawajielewi.
Nyamiti mpenzi wangu, wale ni wanadamu tu wanaongea, na maneno ya watu yanasikika kila sehemu. Hata mimi mwenyewe nasikia mtaani na naumia. Mimi siwezi kutembea na mama yangu. Naanzaje? Kwa mfano yule ni mama yangu amenizaa, na mheshimu. Nitaendelea kumheshimu kama mama yangu mzazi.
Unajua cha kucheza na akili yangu?
Wewe hapo ulipo unaweza kutembea na babako?
Mimi siwezi, kwani hao wanaweza? Sinao ni kama wewe au?
Mama,
Be mwanangu,
ujio huu wa kuja hapa kijijini hatachukua muda mrefu sana mama. Nimekuja kumtambulisha mke wangu Nyamiti. Na ni mkazi wa humu kijijini na imani unamfahamu mama.
huyu binti mimi namfahamu toka kipindi wazazi wake bado wako hai, kwa tunaishi nao vizuri tu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Jambo mama.
Karibu.
Asante.
Lakini lingine leo nileta zaidi mama, ni kwa ajili ya kuchukua baraka zako. Mimi na mke wangu. Tupatie baraka zako kwa mikono miwili, turudi mjini tukaishi kama mke na mume kwa amani. Sina maneno mengi ya kuzungumza kwa sababu huko mjini na penyewe tumeacha shughuli.
Hilo mwanangu, ondoa shaka. Tena umechagua jambo la kuoa mwanangu, yaani umechagua jambo la heri. Na nilikuwa nasubiria sana nipate mwenga, na kweli nimempata. Sasa kuna kitu kimoja ninachokisubiria, mjukuu. Hey, nikipata mme siku hiyo.
Mama naye.
Mama yule siwaze hilo.
Mama naye.
Hayo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Mimi nataka mme.
Hiyo haina shida mama yangu, na ndio maana nakupendaga sana mama yangu, ni una maneno mengi.
Sasa mama,
Me?
mimi niwakimbie.
Ndio kufika tu mwanangu na kuondoka kweli.
Kesho nitakuja.
Haya, msalimie mama yako.
Nashukuru sana kwa utambulisho wenu. Karibu sana mko wangu, jisikie uko nyumbani, jisikie uko huru. Nafahamu kuwa unanitambua. Mimi nimelizia hili jambo la kwenu kuoana na ninawapa baraka, mwende mkaishi na mke wako. Na hili jambo mliopanga sio liishie katikati, naomba liwe la kweli, maana mimi na furaha sana.
Haya, asante mama yangu.
We binti,
Abe mama.
ina maana ulipotoka hapa kijijini ukaenda mjini, ulienda kumtafuta mwanangu ili akuoe, si ndio?
Hapana mama.
Hapana nini? Naongea na wewe usitumbulie macho. Sun uliondoka hapa kijijini kabisa kwa visilani. Iweje leo mwanangu aje kutambulisha wewe mwenga wangu?
Mama, mimi sipo hapa kwa nia mbaya na kijana wako. Kule mjini mama, nilipokuwa naishi sikujua hata yeye kama anaishi huo mtaa. Halafu mama, mapenzi yetu hayajaanzia huku kijijini mama, yameanzia mjini. Huku tumekuja tu mtupe baraka zenu ili sisi tuoane tukaanzishe maisha mama.
Alafu hiyo kauli naomba uitengue. Mimi sio mama yako. Mama yako tulimzika kule. Kama una shida ya kuita mama, kaite kaburi, sio mimi. Ukifika wakati wa kuoa mwanangu, atatafuta mwanamke mzuri anayeendana naye, sio wewe. Nimeshakataa, mwanangu hakuowi. Nafikiri umenielewa. Sasa nakwambia hivi, kaa mbali na mwanangu, na ukiendelea kumfuatilia utanitambua kwamba mimi ni nani.
Hivi wewe unavyomuona mwanangu, unahisi una hadhi ya kuolewa na mwanangu wewe? Au kuna kitu gani mnachokitaka hasa kwa mwanangu? Umetumwa? Sitaki mwanangu mfuatilie. Wala sitaki umharibie maisha yake. Hebu toka hapa. Nenda basi, mimi usiniangalie. Mtoto wa kahaba wewe. Mwanangu nampenda na nitamtafutia mwanamke watakayependana tena watakayeendana. Hata kama wakitoka njiani kweli wanatoka kweli na mwanamke. Hata mimi nikitoka na mwenga wangu kweli natoka kwa na mwenga wangu. Cha hivi, yani kipo kipo tu akieleweki. Kinatembea sijui kinaenda kinarudi, yani hata akieleweki sijui kinaenda kinarudi. Ha? Mama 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 imeshakuwa mama. Mimi ni mama mko wako. Sijapata mwenga. Siku nikihitaji mwenga nitampata tu. Sio kabwela kama huyu. Hivi hivi huo mji una tatizo gani? Mama yake mjinga, mtoto ni mjinga.
Mimi nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Mimi nipo hapa kwa ajili ya jambo moja tu.
Jambo gani hilo?
Kuhusu Jangili.
Kakufanyaje Jangili?
Mamaka hanitaki, hataki niolewe na kijana wake mamdogo.
Hakutaki?
Ndiyo.
Si wazazi sijui tuna matatizo gani? Unaletewa mwanamke unakataa?
Mimi nilikuwa naomba tu uende ukaongee na yule mama kiutu uzima ili mimi anikubali.
Nikaongee naye mimi. Kama wewe amekataa, muolewaji wa pale, alafu mimi niende nikamuelezee kweli mwanangu. Wewe unadhani hawezi kuleta ugomvi?
Mimi nakuomba tu mamdogo, naomba unisaidie ukaongee naye. Mimi mamdogo niko hapa mwezi mmoja tu. Ndani ya mwezi mmoja nilikuwa nahitaji akikubali mama yake, sisi tufunge ndoa turudi mjini kwa ajili ya majukumu mengine. Mamdogo, naomba unisaidie.
Yaani wewe binti unataka kuniweka kwenye shida. Sio kwamba mimi mwanangu nakataa usiolewe na yule kijana. Yule mama ni mkorofi na ninavyomfahamu. Hata niwashia moto kijiji kizima ikanishangaa. Hilo kwa kweli sikubali.
Naomba tu unisaidie ukaongee naye.
Nataka kuniingiza kwenye shida mwanangu. Haya, nitaenda nikajaribu. Nitamuelezea kwa ukubwa wangu utu uzima wangu, nitazungumza maneno ya busara. Lakini kishindikana kwa kweli, sina jingine la kusaidia, sawa?
Nimeshakataa mimi kama mama yake na Jangili. Unataka kunilazimisha? Huyo mwanao kama unataka aolewe, mtafutie mwanaume mwingine, sio mwanangu.
Mama Jangili, kwani ni ugomvi? Yaani binti yangu kuolewa kwako imekuwa matatizo?
Mtatuvurugia ukoo. Nimeshakataa mwanao haolewi kwangu. Mwanangu ikifikia hatua ya kuoa, nitamtafutia mwanamke mwingine anayemfaa, sio mwanao.
Mimi nimejua sisi ni watu wazima. Tunaweza tukakaa tukazungumza mambo yakaa sawa. Kumbuka wale ni watoto wanapendana. Inakuwaje wewe unakataa mzazi? Wale wana mapenzi yao.
Ndiyo nimekataa. Kwa sababu mimi ni mama yake na Jangili.
Mama Jangili, kwani kuna shida gani inayofanya mwanangu asiolewe kwako? Au binti yangu ana kasoro gani?
Binti yako hana tatizo lolote. Ila sihitaji kuwa mwenga wangu. Alafu nilikuwa nakuona ni mama mwenye busara sana. Lakini hata sasa hivi sioni heshima yako iko wapi.
Kijana akishapenda naona mkubali, sio mtafutie mwanamke.
Kwa hiyo wewe sasa ndo unalazimisha mwanao aolewe kwangu. Mimi huyo mwenga simtaki na simuhitaji. Njia iliyokuleta hapa naomba uishike uondoke kwangu.
Mama Jangili, leo hii unanifukuza kama mbwa? Na wakati tulikuwa tunazungumza vizuri, tukikutana njiani salamu za nzuri, leo hii unanitimua kama mbwa kisa binti yangu.
Na usingekuwa unalazimisha, usingenyanyua kwato zako kutoka kwako kuja kwangu kunieleza masuala ya kijinga kama hayo. Hivi wewe ni mwanamke unayejitambua kweli? Unajielewa wewe? Na tena usilifikirie kabisa kuolewa hapa mwanao.
Tena litoe kabisa akilini mwako.
Basi kama umeshakataa, mimi naondoka.
Nenda huko. Mama mzima unakosa heshima. Mwangalie kwanza.
Nimezungumza naye mama yake na Jangili, lakini amekataa katakata na amenitolea matusi makubwa sana. Amenitusi kama mtoto mdogo. Yaani alichosahau ni matusi ya nguoni. Hapa nilipo najihisi aibu sana kwenye kijiji hiki. Watu wamenishangaa mno. Nahisi maneno aliyokuwa anatamka watu wameyasikia.
Kwa hiyo mama mdogo unanisaidiaje?
Ila wewe si yule kijana mnapendana?
Ndiyo mama mdogo, tunapendana. Hata hizi nywele mama mdogo nimesuka kwa gharama yake. Nauli kanilipia yeye kuja hapa kijijini. Hata matumizi madogo madogo tunaotumia hapa nyumbani ni yeye, gharama zake anatoa. Ndio maana anaamini ananipenda.
Sawa binti yangu, mi ushauri ninaokupa, naomba ukae na yule mwanamume wako Jangili, umshauri akazungumze na mama yake, maana hili jambo limekuwa gumu sana. Kama na mimi mtu mzima nimejitahidi, nimefanya mambo yote ambayo ninayoyafahamu mimi, lakini amenitusi kama mtoto mdogo. Inatakiwa wewe uongee na Jangili akamshauri mama yake, anaweza akubali.
Sawa mama mdogo, nimekuelewa. Itabidi nifanye hivyo.
Sawa binti yangu, wewe ni mtoto wa kike, huwezi ukashindwa. Kwa mtu tena anaokupenda na unampenda, hilo ni jambo dogo, japokuwa kwangu mimi limenishinda.
Sawa mama mdogo, nimekuelewa. Jangili,
Niambie Nyamiti.
kuna kitu nataka uniambie, kinanipa wasiwasi sana
Kitu gani tena hicho?
kuhusu wewe na mama yako.
Kafanyaje mamangu?
Unajua nini?
Sijajua.
Mamako alishawahi kukutafutia mwanamke?
Kwa hapa kijijini? Hapana. Hajawahi. Na sijawahi kumwona nawe mwanamke unayemsemea wewe. Kwani umeuliza hivyo?
Nimeuliza hivyo kwa sababu moja. Nakaa nafikiria sana na sipati majibu. Kwa nini mamako hanitaki mimi? Kwa sababu kila nikikutana naye ananitolea maneno machafu, kasoro nyingi kweli. Nikisema labda nije hata kwenu kukutafuta, maneno ni yale yale. Hanitaki kabisa na hataki kuniona hata na wewe, na hataki nikae karibu na wewe. Sasa kama hataki mimi niwe karibu na wewe, basi kuna mwanamke alomtafuta special kwa ajili yako.
Kwani angekuwepo si ningekwambia kwamba alinitafutia? Hajawahi. Na sijawahi kumuona. Na hapa kijijini hakuna mwanamke wa level yangu mimi ambaye naweza nikaendana naye tofauti na wewe mpenzi wangu ambaye tumetoka wote mjini.
Sasa kwa nini mimi hanitaki?
Kama nilivyokuambia, mtafuta sababu hakosi fitina. So mimi siwezi kujua, labda naye ana yake.
Sasa wewe unaniona tunaendana, mamako anasema hatuendani. Nielewe lipi sasa? Nimuelewe nani? Mama wewe?
Unielewe mimi kwa sababu mimi ndo nakupenda.
Sasa wewe huoni kama huku tunazidi tu kupoteza muda? Kilichotuleta bado hatujafanikiwa. Maneno ya jana ndo kama ya kesho ndo ya juzi.
Sidhani kama tunaweza tukapoteza muda kwa sababu hili ni jambo la kwenda nalo taratibu. Sio kwamba ni la kukurupuka tu. Vumilia, mambo tuyapeleke taratibu taratibu, yataisha na tutarudi mjini.
Sasa yataisha lini?
Sawa baby.
Kila siku ni yale yale, ni yale yale. Mwishoni hadi mimi nahisi labda ni kweli kabisa kuna mwanamke ambaye yupo kabisa amepangwa kwa ajili ya kumuoa wewe na sio mimi.
Nimekuambia hivi, kwa hapa kijijini hayupo mwanamke ambaye nishai kutafutiwa na hayupo wa level zangu tofauti na wewe. Mwanamke wa pekee kwangu ni wewe mpenzi wangu Nyamiti. Na kitu kingine, Sijui ni haya masuala ya kupata nani baraka. Nipe siku 4. Nitaenda kuongea na mama nimalizane naye. Mambo yataisha. Twende zetu mjini na maisha yataendelea au?
Basi jitahidi sasa, nimekuelewa. Siku nne, lakini kumbuka tunazidi kupoteza muda. Tutalogwa huku. Mimi naogopa.
Kila sehemu kuna uchawi.
Huku wamezidi.
Ah,
Utashangaa tupewa kadude.
Wajamaa ni aje?
Nakwambia utashtuka.
Ah, wewe. Mtu wewe kufanyia hapo.
Mimi hamna.
Kaona.
Mbona mwanangu, ukikaa ukitulia utapata mwanamke mzuri tu ambaye unaendana naye, sio yule. Kwanza ni mfupi, mwembamba. Tangu nianze kumwona yule binti hajawahi kuninepa. Leo hii aje akae hapa awe mwenga wangu mimi, haiwezekani.
Kwani mama, familia yao ipoje?
Familia ya yule binti tangu wazazi wake bado wako hai, naifahamu vizuri. Kiufupi mwanangu, ile familia ni ya wachawi.
Sawa. Ila uchawi si ni wa wazazi, sio wa mtoto. Maana mi na Nyamiti tunapendana na sijaona tatizo lolote kwake. Sasa utakaponiambia kwamba kwao ni wachawi, uchawi ni wa wazazi wake, sio wa binti huyo ambaye anataka kumuoa mimi.
Wewe bado mtoto mdogo sana. Kwanza yule binti ana kasoro nyingi. Yule binti ni mfupi, ni mwembamba, hajawahi kunenepa hata siku moja. Iweje leo wewe umuoe? Unavyojiangalia wewe kwa hadhi yako, huwezi ukamuoa yule binti.
Awe mwembamba awe mnene, mimi ndio nimependa hivyo hivyo. Na mapenzi yetu mama hajaanzia huku, yameanzia mjini. Na chanzo cha kutoka mjini kuja kijijini hapa ni kupata baraka zenu, ili tukaoane tuishi kama mke na mume.
Yewe yameanzia mjini, yameanzia hapa kijijini, mimi hilo silitambui. Ninachosema hivi, humuowi yule binti. Na kama unataka baraka zangu, tafuta mwanamke mwingine wa kuoa, sio yule. Na ukimuoa yule, hutopata baraka zangu. Mimi kuna kitu kinanichanganya.
Kitu gani hicho?
Kijana wangu kipindi ameenda mjini, aliporudi kuja kunitembelea, amerudi na kimwanamke. Lakini hicho kimwanamke mimi sikipendi, lakini king'ang'anizi kinalazimisha kuolewa na mwanangu.
Huyo binti anayetaka kuolewa na mwanao ni mtoto wa nani?
Si yule binti yule wa marehemu mzee Kibumbu?
Hivi marehemu mzee Kibumbu ndo ameacha mtoto mkubwa hivyo mpaka saizi anataka kuolewa?
Ni mkubwa.
Sasa shoga yangu, kama umesema ametoka kote mjini, mimi naona shida haipo. Sasa kama wanapendana, wape ruhusa waoane, kwani shida ipo wapi?
Kama umependana waache waoane. Mimi nakwambia hapa unipe ushauri wa busara. Kumbe na wewe ni wale wale tu kama wale wanaolazimisha kuolewa na mwanangu. Mimi nimeshakataa yule binti, simpendi.
Ah, mimi sijakushauri kwa nia mbaya, kwa sababu wale wanapendana na wale ni watoto. Kwani yule binti ana kasoro gani?
Nikitaka kuzungumzia kasoro, kasoro nazo nyingi. Kwanza ni mfupi, ni mwembamba. Hata ukimwona na wewe unaweza ukachanganyikiwa, hivi huyu ni mwanamke ni kinyago?
Sasa kama mwanao ameshapenda, hapo ndo utafanyaje?
Na wewe usinichanganye hapa. Umenisikia? Na kama unataka urafiki ufe, utakufa kwa sababu ya maneno ya kijinga ya kwako hayo.
Basi sawa, ngoja mimi nimchunguze, nitakuja nikwambie.
Kwani mimi nimekwambia kwamba ukamchunguze yule binti? Umchunguze usimchunguze, nimeshakataa, haolewi na mwanangu.
Sasa na wewe shogangu ndo na mila za kizamani. Sasa wewe mwanao utamtafutia mwanamke wa kuoa wakati wao wameshapendana.
Naona na wewe ni wale wale. Tena ningejua hata nisingekwambia.
Mjomba, nimeongea na dada yangu, kaniambia kwamba mapenzi yako yana changamoto sana.
Abe mjomba.
Kuna changamoto gani mwanangu? Naomba uniambie.
Ni kweli mjomba, changamoto ni nyingi ninazozipitia, hususan kwa mama mkwe. Hanitaki kabisa.
Yaani tukikutana mjomba, ananitukana yule mama, ananifoka vibaya, ananitishia hadi maisha mjomba. Lakini mimi na mwanaume tupo vizuri tu.
Sikiliza mjomba, wewe ni mwanamke tena binti mzuri tu. Kwa nini usingeachana naye huyu ukamfikiria mwanaume mwingine? Wameisha wanaume mwanangu.
Mjomba, najua wanaume ni wengi na vijana ni wengi, kumpata mwenye mapenzi ya kweli ndo kazi mjomba. Mimi na yule tayari tuna mipango mingi. Yule ni mwanaume nina malengo naye mjomba, na ni mwanaume wa maisha yangu, yaani wa ndoto zangu mjomba. Sio mwanaume mwingine mimi nitampata wapi mjomba? Mimi nampenda tu yule.
Mwanangu, muhurumie mama yako mdogo. Na pia ujihurumie na wewe. Hayo matusi ambayo unatokanwa hayo, na mamako jinsi anavyotokanwa anazidi kuumia. Na pia mimi ataniabisha. Taweza kukata siku moja na mimi anifikie kuja kunigombeza huko. Wewe mwenyewe unakutana naye njiani na kugombeza.
Na imani mjomba, haya ni mapito tu.
Mkwe wangu,
Naam mama.
kwani una shida gani wewe na mama yako?
Mimi sina tatizo lolote na mamangu.
Kama una tatizo lolote, mbona mama yako anakataa binti yangu usimuoe?
Mama mkwe, siwezi kufahamu matatizo alionayo, ila aweza kanikataza mimi kumuoa mwanao. Msimamo wangu ni moja tu, ni lazima nimuoe.
Kumbuka yule ni binti yangu na sihitaji apatwe na chochote. Na kama inashindikana, basi binti yangu muache, mpe nauli binti yangu arudi mjini akaendelee na mambo yake.
Mama mkwe, swala la kusema niachane na binti yako kwangu itakuwa ni swala gumu, au la kusema nimpe nauli arudi mjini peke yake na wakati tulikuja wote, hicho ni kitu kigumu kwangu na haiwezekani. Kama ni nauli nitatafuta ya kurudi wote mjini mimi na yeye. Siwezi kumpa rudi mjini peke yake wakati tulikuja wote. Na lengo tuliokuja nalo litimie.
Sawa, hili jambo na ukabidhi wewe, na uwe makini kwa ajili ya binti yangu.
Mamkwe, hilo jambo niachie mimi na niangalie mimi, kwa sababu mimi ndo nayeoa na mimi ndo nampenda. Mama anaweza kanipangia. Mama yale ni maneno tu. Nadhani siku zote mtu akiongea maneno hata kwenye kanga yanakuwepo. Vitisho vitisho sijui nini. Achana navyo kabisa. Nyinyi niangalieni mimi, maana mimi ndo muoaji.
Sawa mkwe wangu, nafurahi sana kwa mazungumzo yako, lakini uwe makini kwa binti yangu.
Haya sawa mama yangu, mimi ngoja niondoke sasa.
Asante, karibu tupo.
Ah, asante.
Umekuta mwenzio ameenda kwenye maji kuchota, sijajua ananisaidia mimi mama yake.
Haya mama yangu asiwaza kija tu tutamwambia kwa nilikuwa nimekuja kumsalimia.
Sawa, atakuja kuona.
Haya mama, ngoja niondoke.
Sawa.
Sasa kwa nini mamake anakataa binti yako asiolewe na mwanae?
Sijui
Mimi nahisi kuna kitu.
kitu gani hicho.
Mimi nahisi huyo mama anatoka na mwanae kimapenzi.
We, anatoka naye kimapenzi? Inawezekanaje?
Mbona ni kitu rahisi tu, mbona hivi vitu vipo? Yaani usione hao wasanii wakubwa, Bongo Flava, Bongo Movie au wa matajiri tu wengine wakubwa. Hivi vitu vipo. Yaani mama kutoka na mwanae, yaani hali ya kawaida, au baba kutoka na mwanae wa kawaida sana. Kwa hiyo vitu vipo, hata usishangae.
Sasa unavyoniambia kwamba anatoka na mwanae kimapenzi ili wapate mafanikio na maisha mazuri. Mbona mama yake ana maisha magumu kijijini, anashinda kwenye jua, analima vibarua, yaani tuseme maisha yake ni magumu sana. Kwani asiwe na maisha mazuri kwa kuwa anatoka na mwanae kimapenzi?
Hayo mafanikio hayaendi kwa mama, hayo mafanikio yanaenda kwa mtoto. Wewe si uniambia mtoto anafanya kazi mjini? Kwa hivyo mtoto anapofanya kazi mjini unashangaa mtoto huko hana kazi hata kubwa ya maana. Kwa hivyo vitu ambavyo anafanya ndio mwisho wa siku unashangaa hapa kuna nyumba kubwa, mara kidogo gari. Kwa hiyo kitu kinamfaidisha mtoto, sio mama.
Ama kweli dunia imeisha. Binadamu tumebadilika, tumekuwa kama wanyama. Kwa nini wasitumie njia iliyo sahihi kujitafutia riziki kwa mikono yao, kwa nguvu yao? Wanaamua kufanya mambo kama haya ambayo hayampendezeshi Mungu.
Dadangu, usishangae. Wengi sana wanafanya hivyo wakiamini kuwa ni njia sahihi kwao na kupata mafanikio. Kwa hiyo ni hali ya kawaida.
Kwa hiyo unataka kuniambia walio mjini na magari na majumba, magorofa, maisha mazuri, wanafanya mambo kama haya ili kupata maisha mazuri?
Asilimia kubwa sana. Tena zaidi ya hivyo vitu.
Sawa.
Aya, mimi naondoka zangu.
Haya, karibu mdogo wangu.
Aya, kwa heri.
Ama kweli binadamu tumebadilika.
Watu wanaamua kutumia njia ya kutembea na watoto wao ili kupata mafanikio. Siamini. Ah! Imenichanganya akili hili jambo. Nitafanya juu chini ili niamini kweli jambo hili limefanyika.
Shikamoo mama mkwe.
Nyoko nyoko nyoko. Nani mama mkwe wako hapa? Hivi mara ngapi wewe nakuzuia kwamba mimi sio mama mkwe wako? Hujui mama yako alikolala? Kama una shida ya kuita mama, nenda kaburini kule. Mimi sio mama yako. Hivi wewe mtoto mbona king'ang'anizi sana? Unachokitaka ni kipi kwa mwanangu? Nimeshakataa mwanangu hakuowi. Wewe kama unamng'ang'ania, kuna vitu hivi usipougua kichaa utakufa siku sio zako. Tena toka hapa. Ondoka bwana. Hivi mwanangu mimi anayo ya dhahabu? Mbona mimi namuona anayo ya kawaida tu ya nyama kama ya wanaume wengine?
Ehe, bora wewe mwanamke tumekutana. Kwanza nilikuwa na hamu na wewe. Kumbe ndo maana ulikataa kijana wako asimoe binti yangu. Kumbe unatoka nao kimapenzi.
Nyie ongeeni kivyovyote. Nimeshagoma hamuoi binti yako. Kama mnataka kitu cha kumfanyia mwanangu, basi fanyeni tu.
Wewe mtoto uliomzaa itawezeje uende naye kimapenzi? Umekosa wazee wenzio? Hata vilabuni huko umewakoswa. Unaamua kuchukua kijana wako au ndo unatafuta utajiri? Eh? Ndio maana hata Sodoma aliniambia nimezilishia sasa hivi ni hakika kabisa unatoka naye kimapenzi.
Kama yeye ni Sodoma, mimi ni Gomora. Na sibadilishi maamuzi yangu. Maamuzi yangu ni yale yale. Binti yako hataolewa na kijana wangu.
Eti binti yako hataolewa na ataolewa. Mwanamke mzima una hata haya. Limeshakushuka. Oh! Wakikusikia kijiji kizima kwamba unatoka kimahusiano na kijana wako, huoni aibu hapo ulipo?
Mtaona aibu nyinyi wenyewe mnaonifuatilia, ila sio mimi. Hamjui kwamba mimi kwa mwanangu na enjoy nini au mwanangu ana enjoy nini. Mtaongea sana lakini mimi niko pale pale. Hamjui mwanangu nampatia nini au yeye ananipatia nini.
Nimeshakupa yako.
Mbona unapiga piga mikono unaongea peke yako kama mtu aliyechanganyikiwa? Kulikoni?
Sinjalau kashanitibua huko.
Aya, kakutibua na nini tena?
Nimekutana naye kule. Kaanza kuniambia eti mimi natembea na mwanangu. Akaniambia eti kwamba na nani na Sodoma na yeye kamzilishia kwamba ni kweli mimi natembea na mwanangu. Hivi inawezekana kweli hiyo?
Ni kweli, kwa sababu hata mimi nimeasikia hapa kijijini hakuna asiyefahamu wewe unatembea na mwanao. Wala wakubalie waoane waonekana hizi aibu. Hizi ni aibu, ni aibu kubwa sana.
Hivi wewe kwa akili yako unaona kwamba hiyo ni aibu? Mimi kutembea na mwanangu nyewe ni wauma nini? Au linawahusu nini?
Sasa kama hilo jambo halikuchanganyi, halisumbui akili yako, kwa nini una hasira hivyo?
Kumbe na wewe ndo wale wale tu kasoro tarehe. Mwana Isaya. Be. Ujio wangu wa kuja hapa nilikuwa na shida na mdogo wako. Mdogo wako ametoka kule mjini, ameanza kuwa ananiletea maneno ya kashfa kwamba mimi natembea na mwanangu. Sasa nakuachia maagizo. Mdogo wako akija, mwambie sipendi na asiendelee kunifuatilia. Hata kama nikitembea na mwanangu, yeye halimuhusu. Kwani mimi nikitembea na mwanangu kuna shida gani? Au kuna tatizo gani analoliona yeye kwanza?
Sasa dada, mimi mwenyewe nashinda hapa nyumbani, sitembei kwenda sehemu yoyote. Na anatokaga tu hapa, anaenda sentani kule kutembea, anarudi hapa nyumbani, lakini mimi hajaniambia kitu chochote kuhusu wewe.
Na kama hujui kinachoendelea na anachokifanya mdogo wako kule mitaani, na ndo nakwambia sasa kwamba ulijue na wewe. Uje umwambie, na akiendelea kunifuatilia nitakachomfanyia hatosahau.
Sawa, nitamwambia.
Tena kama mnataka kuniona mimi mbaya au wewe utaniona mbaya kwa mdogo wako, aendelee kunifuatilia.
Na maamuzi yangu kama nimeshakataa mwanangu kumuoa yule binti, nimeshakataa. Sitaki kufuatiliwa na mtu. Naondoka.
Wengine madada kweli wana matatizo kwa kweli. Sasa mimi hayo mimi hata mambo menyewe siyajui, ninakuja tu yani ninavamiwa tu yani kama jambazi fulani kwamba oh sijui mdogo wako kaongea nini, yani mambo mengi hata hayaeleweki. Mdogo wangu, kilichokufanya kutangaza maneno ya umbea katika kijiji hiki
Dede. Nimemsema nani?
si huyu mamake Jangli? Nakwambia kanifuata hapa, yani amevimba kama mbogo. Nakwambia nilihisi kufa na presha. Kulikoni, umemfanya nini?
Yaani basi mimi hata nikajua sijui hata unaniambia story gani. Ndiyo nimeongea na nimeusambaza kweli uombea. Sasa kwa nini nishindwe kuusambaza wakati kitu ni cha kweli? Ndiyo nimemwambia. Yaani kwa nini yeye atembee na mwanae? Isitoshe anambania yule binti. Sasa kinachomfanya amzuie mwanae wa kiume kumwoa yule binti, shida nini kama hawafanyi? Wale wanafanya ndio maana anamzuia. Wasingekuwa wanafanya, angemruhusu yule kijana muoe yule binti na tayari wangekuwa sharudi mjini. Lazima yule mwanamke anatoka na mwanae kimapenzi. Ingekuwa sio hivyo angemkubalia yule binti. Dada, na hata tena akirudi usimuogope wala sijui usitishike na maneno yake. Ile ni kweli na ukawa ukijua ni kweli yule anatembea na mwanae. Yaani nitausambaza umbea ili aibu imshike vizuri. Ajijue yeye ni mtu mzima na ile pia nafasi yake ya umama amruhusu mtoto wake ili aweze kumuoa yule binti. Kwa mimi hilo hata alinishangaza na wala aliniumizi kichwa. Kwa angenikuta ningerudia kumwambia mara ya pili. Si unaelewa?
Je, kama ungenikuta amenifanyia kitu kibaya, ungefanyeje?
Wewe usimuogope. Ukweli umeshaujua. Na Yesu ulikuwa hujui ile ukweli ushaujua.
Na wasiwasi sana mkubwa mdogo wangu, kwa sababu nakupenda na yule mama anaweza akafanya kitu chochote kibaya juu yako. Ndio maana nina hofu.
Kwani dada uelewi? Wewe niachie mimi. Subiri nakupigie. Haya. Vipi nawe kunivuta vuta? Inakuwaje?
Kwa nini ulinyanyua hizo kwato zako na kwenda kwa Njarau kumwambia kwamba mimi natembea na mwanangu?
Viliniwasha, vikanikuna kuna. Ndio maana nilitoka hapa nikaenda kutembeza umbea.
Swala la kutembea na mwanangu lisiwaume wala lisiwahusu. Ninajua ninachokipata kwa mwanangu. Au na nyie mnamtaka nini?
Kwa kumbe ni kweli.
Kwani kipindi unalisambaza ulikuwa haujui? Huo ndio ukweli.
Basi goja tu nikupe. Yaani basi mimi nilivyokopa na usambaza huko ubuyu nikopo sijui kama kweli mnafanya. Kumbe kweli mnafanya.
Ulikuwa unataka ukweli na ukweli ndio huo. Zao nimelipanda mwenyewe. Kuna ubaya gani nikilivuna na kulitumia mimi mwenyewe?
Mama yanakutoka, hauna hata aibu, yanakutoka tena unayaongea kabisa. Basi sawa, niendelee nini kufanyana, mimi ndo kama hivyo naenda kupeleka ubuyu wangu. Sasa hivi hata mtoto mdogo aweza akakuheshimu wewe.
Kwa hiyo wewe umetoka mjini huko kuja kuusambaza au?
Sasa kuna jambo gani? Washindwa kushangaa wewe unaotoka na mwanao aje wanishangae mimi ambaye nawapa huduma bora. Hawezi wakanishangaa mimi bali watakushangaa wewe. Na ninavyosema hivi hapa ndo naondoka, nyumba hadi nyumba. Kwa heri. Ndo naanza hivyo.
Jangili,
Niambie Nyamiti mkuu.
kwa hiki kipindi tulichofikia, mimi nahitaji unipatie nauli nirudi mjini, kwa sababu nimechoshwa kabisa na tabia za mama yako. Jana kanitisha sana, ananiambia nisipokufa basi nitakuwa chizi. Kwa nini niwe chizi kwa ajili yako? Kwa nini nife kwa ajili yako? Nimechoka kabisa, pia naumia. Ili swala itakuwa limefika mwisho. Mimi nahitaji tu nauli nirudi mjini.
Mama yangu huyu ndo amekutisha wewe.
Kwa hiyo niamini.
Sasa nisikilize. Mimi si ndo nakupenda. Na mimi si ndo nataka kukuoa. Na mapenzi yetu yameanzia mbali, hajaanzia huku. Swala la mama niachie mimi. Nitalimaliza. Si masuala ya vitisho, mara kutisha wewe Utakufa, si utakuwa chizi, niachie mimi ndaenda kuongea na mama yangu, kwa sababu yule ni mama yangu, namjua mimi. Unanielewa?
Kumjua sio shida. Shida yule ni mtu mzima, sawa? Hivi akiamua kweli mimi nife au niwe chizi, wewe utafanyaje? Na ukumbuke mimi bado na mimi familia yangu inanihitaji Jangili. Utaweza kulipa kisasi kwa mamako kisa kaniua au kisa nimechizika? Mimi naomba tu nirudi mjini. Mpaka hapo nadhani nimeeleweka. Itakuwa mahusiano yetu yameishia hapa basi hivyo hivyo. Mimi nipo tayari kwa lolote. Wewe nipe nauli mimi nirudi nyumbani, nirudi mjini.
Lakini kwani kipindi unatoka huko kijijini au uliacha umemtusi?
Hapana. Huyo mama huwa namuona tu. Sijawahi kumkwaza wala kumkosea na wala sina mazoea naye kabisa mimi. Na sikujua kama ndo mamako mzazi.
Wewe nisikilize mimi kama nilivyokuambia, mimi ndo nakupenda na wewe ndo utakuwa mke wangu na yeye ndo atakuwa mama mkwe wako, na mtaishi kwa amani. Yataisha, wewe na mama mtacheka vizuri kama mkulima wake, na wewe kama mke wangu, tutaishi kwa furaha. Basi mambo yataisha. Sio masuala ya vitisho vitisho. Wewe nisikilize mimi ndo nimekwambia, kwa sababu mimi ndo mwanae na yeye ndo mama yangu, mimi ndo namjua mama.
Unajua mpaka mimi nahisi na wewe msimamo wako yani umeshaanza kutetereka sana juu yangu. Sikuelewi kabisa. Utalipa kisasi?
Sasa nisikia naye anaweza kafikia huko. Hivyo ni vitisho tu ili uachane na mimi. Sasa na mimi nitamfuata mamangu, nitaenda kumuonya.
Tumetoka mjini kwa ajili ya kuja huku kwamba unitambulishe. Sasa kama nimekataliwa, inabidi nirudi mjini kwa sababu unajua nina likizo ya mwezi mmoja tu. Endapo huo mwezi utaisha sijarudi na yani nikose kazi na wewe nikukose, bora nikaendelee na kazi.
Hizo habari za kuniambia sijui nikupe na uende mjini, naomba achane nazo. Achana nazo kabisa. Na kama ukitaka kwenda mjini, tuondoka wote kama tulivyokuja. Sawa? Kwa swala la mamangu niachie mimi, usiwe na wasiwasi.
Sirudi mjini kwa nia mbaya, narudi mjini kwa sababu swala la kuoana mimi na wewe naona limeshindikana.
Haliwezi kushindikana. Mimi nipo bega bega kwa bega mimi na wewe. Wewe niamini mimi. Yule ni mama yangu tu, na pale anatumia hasira. Nitamuelesha ataelewa tu, sawa?
Niahidi kitu basi.
Nikuahidi. Cha kwanza cha kukuambia, nakupenda na wewe ndio mama watoto wangu, na hamna atakayetutenganisha zaidi ya kifo. Mama yule naenda kumpa maneno ambayo hata kama ameamini kama ametoka kwa mwanae, atasahau yote kuhusu wewe na atakupenda. Na lingine, yani mimi na wewe ni kama upepo na nguo inavyopepea, na wewe ndo kipenzi pekee kilichopo moyoni mwangu.
Kweli.
Mama, unapoelekea huko mamangu, umeenda kunikwaza. Umeenda kunikwaza kabisa. Kwa sababu wewe sio hakuna unatoa vitisho. Unapokutana na binti wa watu njiani unakuwa unampa vitisho, unampa vitisho. Maana unamtisha kwamba atakufa au atakuwa mwehu. Mama, mimi ni mwanao, sitaki nikuvunjie heshima mamangu. Nakupenda sana mama. Ila kwa tabia ulionayo naomba uiache. Na naomba uniache mimi na yule binti, nampenda mama. Alafu kitu kingine, mimi mwanao wa pekee. Sasa kwa nini Unakuwa unanikatisha maamuzi yangu. Hebu naomba uniachie, unipe uhuru wangu. Mimi kama kijana nifanye ninayojua. Pale ambapo umeona nimekosea ndio uniite unieleweshe. Ambapo sijakosea niache mimi najiendesha mwenyewe. Ila sio kukaa tunawindana windana. Sasa kama binti wa watu hapo unakuwa unamtisha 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 kila siku. Kuna maneno mengine unaongea na watu wanakusikia kabisa. Ni mchana kweupe sio usiku. Na je, hivyo vitisho unavyompa siku vikimtokea wewe utaonekanaje kwenye jamii ya watu? Utaonekana mchawi. Na wakati ni kitu ambacho sio kweli. Mama, mimi nakuheshimu sana na nakupenda. Acha mambo yako. Acha mambo yako mama yangu.
Mimi si ni mamako?
Sawa, wewe ni mama yangu najua.
Sasa naomba unisikilize. Ongea maneno yako yote, ila sitobadilisha maamuzi. Na haya yote yanasababishwa na wewe mwenyewe.
Haya maneno unayosikia ni kweli?
Joshua rafiki yangu, hayo maneno unayosikia sio kweli. Kama mnavyoyasikia na mimi ndo nayasikia hivyo hivyo.
Sasa ni kwa nini yamekuwa kama wimbo wa taifa hapa kijijini kwetu? Kila nakopita nasikia Jangili ametembea na mama yake. Ni kweli? Ndio maana nakuuliza, natakiwa niambie, useme ukweli.
Sasa mimi nikwambie ukweli gani? Yale ni maneno tu, hayanifanyi chochote mimi.
Sawa, lakini hauoni kwamba inaonyesha picha mbaya kabisa hapa kijijini kwetu?
Mimi sioni ajabu kwa sababu hiki kijiji nimekuliamo, nimeheshima na nakijua. Liwe jambo dogo, liwe kubwa, likitamkwa tu kijiji kizima watafahamu. Utawakatazaje? Wanadamu ndo walivyoumbwa.
Mimi bwana nimekuelewa, nimekuita nijue hili jambo ni kweli ama la.
Siwezi kufanya kitu kama hicho na siwezi kutembea na mama yangu. Nitaendelea kumheshimu kama mama yangu na tutaendelea kuishi kama mama yangu. Sina mama mwingine zaidi ya yule. Sasa mimi nitembee na mama yangu vipi na akili kweli au nimerogwa? Usiendelee kusikiza maneno ya watu. Naomba ukisikia tu wewe pita kama vile huyajui, kama vile hujawahi kuyasikia. Alafu vipi, kulikuwa na mchongo mwingine au ni hilo tu tumenitia?
Mimi nilikuwa hilo tu, nilikuwa nataka nijue.
Basi sawa bana.
Haya bana, nakuja. Fanya.
Baadaye mwanangu.
Haya bana. Haya poa.
Jangili, unaenda wapi wakati hata kula bado?
Sitaki kula chakula chako na sijisikii kula chakula.
Kwa nini mpaka hutaki kula?
Kwa nini usikii maneno yanayotapakaa humu mtaani? Hivi mama, wewe usikii kuwa mimi wanasema kuwa mimi natembea na wewe?
Wewe. Hilo neno la kuambia kwamba unatembea na mimi ndio inakusababisha hadi mpaka usile.
Mama, mimi nakuheshimu. Siwezi kula chakula chako kwa maneno haya yanayoniumiza moyo. Hivi nitapataje hamu ya kula kweli? Au unajisikia amani na unapata na hamu ya kula kabisa?
Mimi naliona ni jambo la kawaida tu. Kwani mimi nikitembea na wewe kuna shida gani?
Kawaida. Kawaida kwako sio kwangu. Mimi naumia, mimi siwezi kusingiziwa kuwa unatembea na wewe mama yangu. Mimi ninavyokuheshimu, tunavyoishi, mimi nisubutuje kutembea na mama yangu mzazi? Kweli? Inawezekana kweli?
Mwanangu, kwani tatizo la kutembea mimi na wewe kunakuwa na shida gani? Na humu ndani si tunaishi wawili? Na siri za humu ndani tunazozifanya mimi na wewe, nani anazijua mwingine? Alafu wewe ni mtoto wangu kipenzi ambaye nakupenda. Kwa hiyo nina haki ya kukupa kitu chochote unachokihitaji na kizuri.
Mimi naona tatizo kwa sababu wewe ni mama yangu, siwezi kufanya kitu kama hicho, na chanzo cha na maneno yote yamesababishwa na wewe. Wewe unamkataa binti wa watu kwa mimi simuoe, na ndio kimezua kizaazaa maneno yote kuongelea mtaani kwa mimi natembea na wewe. Wewe unafikiri isingekuwa wewe kukataa haya maneno yote angeongelewa, au ningepata kashfa hizo zote mimi mtaani? Mpaka marafiki zangu sasa hivi wameanza kunichukia kwa sababu yako wewe mamangu.
Kwa hiyo mimi kutembea na wewe imekuwa ni madhara. Mimi mbona naona ni furaha tu.
Hivi hapo ninavyoongea wanapita watu. Wewe unafikiri wanasikia, unafikiri wataendelea? Si wataendelea kunichamba?
Kuwa mimi natembea na wewe, unaongea ongea tu. Hem, fikiri unapokuwa unaongea neno. Fikiria mama. Usiongee tu ili mradi.
Na huyo Nyamiti wako hutomuoa. Kama kuna kitu chochote ulichokuwa unakihitaji kwa Nyamiti, sikimalizie kwangu.
Basi tu kwa kuwa ni mama yangu ningekutukana tu sambalo. Hivi mama, kwa nini usinipe tu ruhusa mimi nikamuoa Nyamiti ili niepukane na maneno, mimi nirudi zangu mjini? Kwa nini niendelee kutaabika? Kwa nini niendelee kuteseka na kwa nini niendelee kusema vibaya mama yangu kweli? Na unavumilia kabisa nasema vibaya na unajisikia amani na unapika chakula unakula kwa amani na yes.
Kwa msimamo wangu humuoi. Mimi ndo mamako nasema.
Mama, mimi nakuheshimu. Tena naomba achane na mimi kabisa. Kwanza ushanivuruga.
Ndio basi mwanangu ule.
Sitaki.
Mimi si ndo nilikuzaa. Ah.
Fanyaje?
Safi.
Uko vipi?
Safi.
Basi siku hizi umepotea sana huonekani.
Sionekani kwa sababu nilikuwa kwenye harakati za maisha, unatafuta na maisha, unarudi nyumbani wasalimia wazazi.
Harakati gani wewe kushtuana kweli ni harakati kweli hizo?
Kawaida tu.
Umepotea.
Sijapotea.
Sasa hujapoteaje home pale tu hata kuja kutucheki hamna?
Nitakuja kuwacheki. Sasa hivi si nimekuja, usio na wasiwasi.
Leo tuachana na umeshasikia taarifa zilizopo mtaani kweli wewe?
Taarifa gani?
Kuhusu Mama Jangli.
Mama Jangli?
Ah we. Jangli katoka mjini amekuja na mwanamke kutambulisha kwa mamake, mamake yule mwanamke kamkataa.
Binti gani huyo?
Hiyo binti inaitwa Nyamiti alitokaga hapa kaenda mjini.
Ni wa wapi?
Kwa marehemu Mzee Kibumbu.
Ile marehemu Mzee Kibumbu aliyekufa miaka 13 iliyopita.
Eh, huyo huyo. Jangi amekuja naye kumtambulisha kwa mama yake, mama yake amekataa kata kata simuoe.
Kwa nini?
Mimi nahisi ile mama inamtamani kijana wake.
Anamtamanije?
Anamtamani kimapenzi.
Kimapenzi?
Yeah. Ngoja sikia wewe.
Mimi sijasikia lolote.
Jirani yake usijue.
Nilikuwa sijui.
Ah, wewe unajua sasa unazingua ni wewe unajua.
Wewe umesikia tuachene. Tukuta siku zingine tumalizie sivyo?
Haya.
Joshua.
Naam mama.
Ninajua wewe ni rafiki yake na mwanangu. Sasa nakupa maagizo. Mwambie hivi asitake kunilazimisha kumuoa mwanamke ambaye simpendi.
Kwa nini mama?
Sijaja hapa kwa ajili ya mahojiano.
Lakini mama, kwa nini usingemwacha Jangili akamuoa yule binti?
Hivi wewe kijana hunielewi? Sipo hapa kwa ajili ya kushauriwa na wewe.
Mama, unakosea sana. Kumbuka hili jambo ndio linalofanya upate kashfa hapa kijijini ya kwamba unatembea na mwanao.
Hivi wewe kijana uelewi? Sipo hapa kwa ajili ya kushauriwa na wewe. Fuata kile nilichokuagiza.
Haya mama, mimi nitamwambia. Ila kumbuka mama, unakosea.
Wadogo zangu, mimi kuna jambo nataka niwaase.
Jambo gani hilo kaka?
Jambo lenyewe ni kuhusiana na mama Jangili na Jangili kijana wake.
Na hili swala limekuwa ni gumzo kubwa hapa kijijini. Limekuwa ni stori ya kila mmoja unayekutana naye, unayemkuta kwenye kijiwe cha kahawa, kwenye mabanda umiza watu, ni lile lile swala wanalojadili. Na hili swala kwa watu wasio na akili timamu wamelichukulia kama stori tu ya kawaida, lakini kwenye watu wenye akili timamu hawalichukulii swala hili kuwa rahisi rahisi. Kwanza ni swala baya mno kwenye jamii yetu, na ningelipenda wadogo zangu msiwe miongoni mwa watu ambao hawana akili timamu wanaolichukulia hili swala kama swala rahisi rahisi tu. Kama mlichukulia hili swala kwa ukubwa wake lilionao. Kwanza swala hili si zuri kulijadili jadili kila sehemu, mitaani, kwenye vijiwe, ni kosa kubwa. Mwashumu sasa mnajadili au mnaliongelea hilo swala kijiweni, mama Jangili kapita anawasikia, au Jangili mwenyewe anapita anawasikia, mnafikiri itakuwa ni picha gani? Au wale watu watawachukulieje nyinyi?
Blaza, lakini hili swala si la kweli?
Hapana.
Hatuwezi kusema ni kweli wakati hili swala hatuna ushahidi nalo.
Wewe ushoga, mimi na wewe utakufa. Kwa sababu unakuwa unaenda kusikiliza maneno ya watu kule, afu unakuja kuniambia mimi.
Mimi na wewe ushoga, ufe usife, ila ukweli lazima ni ujue. Niko hapa kwako kwa ajili ya kufahamu ukweli wote. Unatoka na mwanao kimapenzi, utoki na mwanao kimapenzi?
Kwani siku ile uliponiuliza nilikwambiaje?
Hukunipa majibu na ndio maana mpaka dakika hii niko hapa, kwa sababu ngoma ikivuma sana inataka kupasuka. Na kama usemwalo lipo, kama halipo liko hapa linakuja. Unatoka na mwanao kimapenzi, utoke mwanao kimapenzi.
Nitoke naye, nisitoke naye, nyie haliwahusu. Na siri tunayoifanya humu ndani ni siri yangu mimi na yeye, mwanangu.
Sikia nikwambie wewe, hiyo siri saa hizi sio siri tena. Inatakiwa hapo ufunge huo mkweli, hujanijibu jibu swali langu. Unatoka naye kimapenzi, hutoki naye?
Hivi nyie mbona mnapenda sana kufuatilia masuala ya watu? Kama mwanangu natoka naye kimapenzi ni siri yangu na mwanangu. Nyie wengine mnataka nini?
Kama unatoka na mwanao kimapenzi, tuseme sasa akitoka hapa kijijini arudi mjini akafanikiwe, au hapa kijijini utabaki na faida gani?
Faida nitakayoipata naijua mimi, na wala kwangu sioni aibu, naona ni swala la kawaida tu.
Haya, niambie mimi peke yangu sasa. Unatoka na mwanao kimapenzi, utoki na mwanao kimapenzi?
Nimeshakwambia hii ni siri yangu na mwanangu. Tena naomba tuachane na hayo.
Na tuongelee yapi sasa? Wakati kilichonileta hapa ni hilo swala, nataka majibu kamili.
Kama limekuleta hilo, unaweza ukashika njia ukaondoka mama.
Sawa. Hivi kufanya mapenzi na mama yako unapata faida gani?
Kwani umeyatoa wapi hayo maneno?
Kijiji kizima hiki kinafahamu kwa wewe unafanya mapenzi na mama yako.
Hivi kwa nini watu wa kijiji hiki mnapenda kufuatilia maisha ya wengine?
Alipokufuata mama yako mara ya kwanza, hakushawishi mfanye mapenzi. Alikwambia unafanya naye mapenzi kwa faida ya nani? Kwa faida yake yeye au kwa faida yako wewe?
Mimi sina la kukujibu. Labda ukamuulize mamangu mwenyewe, labda utapata jibu lililo kamili.
Mimi nilimuuliza mama yako, akaniambia mnajifungiaga ndani, mnalala. Hakunipa majibu yaliyo kamili. Sasa nimekuja kwako, naomba unijibu wewe mwenyewe. Ukiniambia mimi, nitajua ni jinsi gani nitajibu maneno yaliyozagaa hapa kijijini. Sijui unanielewa. Niambie mimi peke yangu, nitatunza hii siri.
Wewe uliongea na mama yangu, akakuhadisia kuanzia mwanzo mpaka mwisho na akakwambia ukweli wote kuhusu mimi na yeye. Sasa kwangu umefuata nini tena?
Nilichokifuata kwako ni zile faida zake. Sasa unafanya mapenzi na mama yako, uwe na faida gani? Sasa unanyanyuka, ndio tumemaliza mazungumzo ya kuongea au?
Kwani umeshapata majibu yale unataka? Kingine unataka nini kwangu?
Jangili,
Niambie mpenzi wangu.
kuna taarifa zinanitatiza sana.
Taarifa gani hizo tena?
Nimesikia kuwa una mahusiano na mama yako. Je, ni kweli?
Na mahusiano na mama yangu?
Ndiyo, huko mitaani wanasema kwamba wewe unatoka na mamako kimapenzi.
Nyamiti, sio kweli.
Kwa nini sio kweli?
Nakataa, sio kweli. Sasa mimi nitembee na mamangu?
Kwa hao wanaosema ni machizi, hawajitambui, hawajielewi.
Nyamiti mpenzi wangu, wale ni wanadamu tu wanaongea, na maneno ya watu yanasikika kila sehemu. Hata mimi mwenyewe nasikia mtaani na naumia. Mimi siwezi kutembea na mamangu. Naanzaje? Kwa mfano yule ni mamangu amenizaa, na mheshimu. Nitaendelea kumheshimu kama mamangu mzazi.
Unajua cha kucheza na akili yangu?
Wewe hapo ulipo unaweza kutembea na babako?
Mimi siwezi, kwani hao wanaweza? Sinaoni kama wewe au?
Mimi siwezi, ndio na ndio maana nimekataa. Mimi nitembee na mamangu mimi? Siwezi kufanya ujinga kama huo. Jamii itanichukuliaje? Nisikilize kwa makini. Mimi mwanamke ambaye niwe naye ni wewe tu mpenzi wangu Nyamiti. Na siwezi kufanya huo upuzi wa kujipa laana mwenyewe. Nitembee na mama yangu.
Hicho ni kitu ambacho hakitowezekana kwangu. Mimi najua wewe ni mwanamke na unapotembea tembea tembea mitaa yetu hii unakutana na wanawake wenzio, ukienda kuchota maji kule kisimani mnapiga stori kama kawaida. Nikuombe tu kitu kimoja na unisaidie kama utojali, mimi kama mmeo tarajiwa, si ndio? Unawasisitiza, ukisikia wameongea jambo hilo kwa mimi natembea na mama yangu, naomba wasisitize kabisa, waambie kitu hicho jamani sio kweli, Jangili mpenzi wangu mnamsingizia, hawezi kufanya kitu kama hicho, hawezi kutembea na mama yake mzazi. Naomba wakataza, sio anaongea.
Nitafanya kulingana na uwezo wangu, lakini wewe ndio inatakiwa ufanye haraka, ufanye wepesi. Mimi na wewe tuoane. Tukishaoana haya mambo hutoyasikia tena, midomo yote piu, utakuwa umezima. Watasemaje sasa wakati huo mimi nitakuwa mkeo halali na utakuwa mume wangu halali? Haya yote yanatokana na wewe, kwa sababu wewe mwenyewe mimi sikuelewi. Kila siku ninakwambia tuoane, tunaoana lini? Siku tu zinazidi tu kwenda, zinapita, zinaenda zinapita. Unategemea watu wasiseme kwamba wewe unatoka na mamako.
Mimi kuona nawe sijakataa. Wewe mwenyewe unalijua na unajua sababu kilichotutoa mjini ni nini. Tumekuja kuchukua baraka, afu ndo tumefika huku kijijini mambo yamebuma. Mamangu mzazi wewe mnayemsingizia ndiye amekuwa chanzo cha kukataa kuoana mimi na wewe, kwamba hakutaki wewe. Sasa mimi nitalazimishaje? Hatuwezi kuoana hivi hivi kienyeji, hatujapata baraka. Wewe mwenyewe kijiji unakijua hiki. Na ndio maana nampanga mamangu, ataelewa tu. Kila nikikaa naye naongea naye atanielewa tu. Yule ni mama yangu tu, hata awe mkalije, hata wanisingizie kwamba mimi natembea na ile, atanielewa tu. Mimi na wewe tutaoana na ataruhusu, atatoa baraka zake kwa mikono yake miwili.
Alafu inatakiwa uwe na ahadi na wewe zinazotimia. Ahadi zako hazitimii.
Kwa hiyo niamini.
Nakuamini, lakini wewe yani tena eti unatoka na mama.
Ai, ndio tafuta kuanza kununa huko. Kaone, cheka basi.
Niache.
Tabasamu bana. So sio ni maneno tu watu wanaongea, cheka basi. Basi njoo njoo. Njoo nikwambie, sogea nikwambie, njoo basi bibi wangu. Kwa hata hutaki kunisogelea.
Kitaka nikusogelee fanya hivi.
Nikwambie kitu. Achana na maneno ya watu. Mimi ndo nakupenda na tumetoka mjini kwa sababu ya lengo hili. Tupate baraka za wazazi, tuoane, turudi mjini kwa amani, si ndio?
Alafu wewe umeshaniona akili yangu yani ni kuwa tu unanirahisishia kila jambo eti. Eh?
Jamani. Mimi nikwambie kitu. Ulimwengu wote inatakiwa tutambue sisi ni nani. Na wewe usisikize maneno ya watu. Au masuala ya kuchukia chukia ovyo ovyo mimi sipendi. Wewe ni mtoto mzuri bana, ukichukia naumia mwenyewe. Na ukitaka asali nitakupa mwili wangu.
Jangili mwanangu,
Naam.
nimeshakubali ndoa yenu itafanikiwa. Utamuoa mkwe wangu.
Kabisa mama.
Mimi ndo nasema mama yako. Na ndoa yenyewe haitachukua muda mrefu.
Oh, asante Mungu.
Yaani wiki moja iwe ndoa imeshakamilika, muondoke mkaendelee na kazi zenu.
Jamani. Oh, asante Mungu. Mama kweli?
Mimi ndo mama yako nasema mkwe.
Mama, kama elezea kutoka moyoni mwako, nashukuru sana kwa sababu jambo hili wewe ndio umekuwa chanzo cha kuligomesha. Yaani wewe ndio umetuchelewesha. Ila kama umeelezea kutoka moyoni mwako mamangu, sina budi kusema asante mama kwa kunikubalia ombi langu kumuoa Nyamiti mpenzi wangu. Nyamiti. Mama. Nashukuru sana. Mamkwe.
Abe,
Asanteni sana kwa kutukubalia ombi letu.
mi sina shida kwa hilo. Mzazi mwenzangu, nashukuru sana kwa kukubali watoto waoane, waishi vizuri.
Be.
Haya ndo matunda yanayotakiwa. Watoto tukishawazaa sisi, tukiwaachaniza, nani atakuwa wasaidia? Si wazazi ndio inatakiwa tuwaweke kwenye njia iliyo sahihi na wenyewe watufuate sisi. Tukikosea sisi na wenyewe wanakosea. Hii ndo raha, ndo amani inayotakiwa. Tukienda mjini kule tutaishi vizuri na watoto wetu, Na wenyewe wakija huku tunawapokea vizuri, tunaishi nao vizuri. Na jamii itatuona, itafurahia na itafuata jinsi tunavyoenda. Unaona? Kwa hiyo hilo ninafurahi sana na ninashukuru sana.
Hapo mimi nilikuwa naangalia tu upendo wao.
Mama yangu mzazi, mama wangu, na asanteni sana, nawashukuru sana.
Hatuna kikubwa cha kuwapa zaidi ya baraka zenu. Mtuombee tufanikiwe na nyinyi mfurahie matunda yetu.
Mjomba, umetumia njia gani hadi yule mama kakubali wewe leo na kijana wake?
Abe mjomba. Ni kweli mjomba alikuwa anakataa, lakini sasa hivi ameshakubali. Kwa hiyo ni mambo yaliyopita.
Ulitumia njia gani mwanangu hadi mama akakubali?
Ni mpango wa Mungu tu mjomba. Mungu alinikutanisha na dada mmoja hivi na ndo alionisaidia.
Ilikuwaje?
Ilikuwa hivi.
Ni kweli yule mama hataki uolewe na mwanae?
Ni kweli hataki kabisa hata kusikia. Mbaya zaidi ananichukia kama vile namchukulia bwanake, wakati yule ni mwanae tu.
Unajua mimi nakupenda kama msichana mwenzangu. Isitoshe wewe umetembea, umeishi mjini pia, japokuwa na kwenye hiki kijiji. Mimi kuna kitu nataka nikusaidie.
Kitu gani hicho?
Nataka tuanzishe kashfa kwenye hiki kijiji, yule mama anatoka na mwanae kimapenzi. Na hiyo kitu ndio tutachokufanya wewe uweze kuolewa kwa haraka. Kwa sababu zile kashfa zinavyozidi kuendelea kwenye hichi kijiji, yule mama atachoka. Kwa hiyo itabidi akuozeshe wewe ili muweze kuondoka haraka mjini. Yaani hata kama kulikuwa na binti ambaye yule mama ambaye ndo anayemtaka kwamba olewe na kijana wake, hawezi akaolewa kwa sababu wana kijiji wanavyozidi kuongea ndio itavyozidi kumvuruga kichwa ili wewe uweze kuolewa kwa haraka
Kwa hiyo wewe unavyohisi hizo kashfa zitanisaidia kweli mimi kuolewa haraka?
sana, tena kwa haraka. Kwa sababu yule mama ukiangalia anakuchukia, hakupendi bila sababu ya muhimu. Sasa tufanyeje ili wewe uweze kuolewa? Kwa hiyo lazima tufanye hicho kitu ili wewe uweze kuolewa kwa haraka.
Je, yule mama anavyonichukia akisikia huo mpango mimi na yeye tumeupanga itakuwaje?
Wewe sikiliza. Siri ni ya kwangu mimi na wewe. Atotoka hapa kupeleka ile siri kwa yule mama ni nani? Yaani wewe hapo unachotakiwa mimi ni kuniambia ni nani mwenye uchungu na wewe ambaye naweza nikampelekea taarifa zikasambaa kwa haraka.
Mtu ambaye ana uchungu sana na mimi ni mamangu mdogo. Mama mdogo nahisi ukimpelekeza taarifa nadhani ndio msaada kwangu, kwa sababu amenipigania sana, pia ananipambania sana na anatamani kuona hata kama ni muda huu, kesho, kesho kutwa mimi naolewa, atajisikia vizuri. Naomba unisaidie rafiki yangu.
Mimi hadi kuita hapa na nia kusaidia, ndio maana tumeongea. Ila kwa hilo ushaniambia limeisha, mimi nitakusaidia uolewe rafiki yangu.
Ni kweli?
Kweli, si mimi nitashindwa kukusaidia wewe.
Itawezekana kweli?
Hilo limeisha. Mimi nitaenda kwa mama mdogo wako nimuelezee ili wewe uweze kuolewa kwa haraka.
Na mimi mdogo nitamwandaa. Mama mdogo kuna mgeni wako anakuja, kwa hiyo akaa kusubiri. Sawa, utawahi sasa na wewe usichelewe.
Sana chelewaje kitu kama hiki. Ila sasa rafiki yangu, so ndo tuanze kuonana huko mjini ndugu yangu ushaolewa, ndo nakuja kupigia hadi shogangu, ndo nafunga hadi geti.
Naanzaje kwa mfano? Yaani niolewe kabisa, unisaidie niolewe. Afu nije nikufungie geti sijui kio. Kweli?
Watu wanabadilika.
Sipo hivyo kabisa unavyonichukulia. Kuwa na amani. Naomba tu unisaidie kwa moyo huu mmoja. Sipo hivyo kabisa na kuahidi rafiki yangu. Sijali.
Basi sawa, au tuachane nao, ngoja mimi niwae nyumbani.
Sawa.
Na kwa heri.
Isingekuwa akili ya yule dada kukufundisha wewe akili ya kumkasifu yule mama, singekubalika mjomba wangu.
Ni kweli mjomba, na ndivyo ilivyokuwa. Lakini pia mjomba, natamani huyo dada nimpatie zawadi kubwa sana na sijajua nitampa zawadi gani.
Nikwambie mjomba, zawadi ambayo natakiwa kumpa, tengenezee mpango mimi ni moyo dada.
Niambie. Mjomba, hebu usinifurahishe. Utamweza yule dada mjomba?
Yeye ana nini?
Mtoto wa mjini huyo mjomba, mtoto kweli.
Hivi mjomba, unajua mjini ndio inasababisha watu wa kijijini tusioe mtoto wa mjini eti.
Ni mtoto wa mjini huyo mjomba, wewe ni wa kijijini umeshazoea, tafuta tu wa huku. Umwezi mjomba.
Mjomba, mimi ni mwanaume, nguvu ninazo, ambacho anataka nitampatia.
Utamweza mjomba? Utaweza kumtunza wewe?
Nitamtunza mwanangu. Kwani mimi sina, si mimi ni mwanaume?
Inatakiwa apake rangi, asuke, apake makeup, avae nguo nzuri nzuri.
Acha wewe.
Sasa wewe mjomba, wewe hata muonekano tu mkitangulizana hivi huonekani.
Sikiliza.
Mungu wangu.